Akaenda kwenye nchi ya nini? Akaenda kwenye nchi ya nini jamani? Alipoenda kwenye nchi ya mbali, alipoenda kwenye nchi ya nini? Akatumia mali zake zote, akatumia mali zake zote, akazitapanya kwa uasherati, akazitapanya zile mali vibaya vibaya, akazila vibaya vibaya, akazila vibaya vibaya, akazila vibaya vibaya sana, akazila vibaya vibaya nini? Sana. Ikafika wakati yule mwana mpotevu akaishiwa hela, akaishiwa nini? Hela. Yuko kule kwenye nchi huko mbali. Ikafika wakati akaanza kuchangia chakula na nguruwe, akachangia chakula na nguruwe. Alipochangia chakula na nguruwe, akajiuliza akasema, hivi sasa kwa nini nisirudi kule nyumbani kwa baba yangu aliyekuwa ananipenda? Ila kumbuka, amepewa mali, anajiona aibu. Anajiona nini? Aibu. Kurudi kwa nani? Kwa baba. Anajiona aibu kurudi kwa nani? Kwa baba. Na kwa nini alikuwa anajiona aibu kurudi kwa baba? Kwa nini? Kwa sababu alitumia mali zake zote. Sasa anajiuliza hivi, kwa mfano, naomba usimame kwanza, tusimame wote. Haya, ufanye hivi, ufanye hivi, fanya hivi. Au tuseme hivi, kwa mfano nikirudi kwa baba nitamwambia nini? Haya, twende.
Hivi kwa mfano nikirudi kwa baba nitamwambia nini?
Twende hivi.
Hivi kwa mfano nikirudi kwa baba nitamwambia nini?
Kwa sababu nimekula mali zangu zote. Twende.
Kwa sababu nimekula mali zangu zote.
Hivi mimi nitasema nini? Twende.
Nitasema nini?
Yule hajasema, nakutaka wewe tuseme. Haya, fanya hivi kama mimi. Hivi nikirudi kwa baba nitasema nini? Twende. Hivi nikirudi kwa baba nitasema nini? Wewe kwa ajili yako. Naomba tukae. Akajiona aibu. Akajiona nini?
Aibu.
Hivi tujaribu kujiona aibu, tuone wote kwa pamoja. Tujione aibu. Tujione aibu wote kwa pamoja. Akajiona aibu, akajiona nini? Aibu. Akajiuliza nikirudi kwa baba nitasema nini? Lakini moyo wake ukamsukuma arudi kwa baba. Moyo wake ukamsukuma arudi kwa nani? Akaenda kwa baba. Akaenda kwa nani? Kwa baba. Alipoenda kwa baba, kumbuka alikuwa anadeka kwa nani? Kwa baba. Akamwendea baba, akapiga magoti, akasema, baba, naomba unisamehe, nimerudi, naomba unisamehe. Anasema naomba unisamehe, nimefanyeje? Nimerudi, naomba unisamehe kabisa, ulinipa mali zote nikazila, naomba ufanyeje? Unisamehe. Baba yake, baba yake, naomba uje basi, naomba uje, naomba uje, njoo, njoo, njoo. Njoo wewe, njoo, njoo basi. Njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe. Baba yake akamuao. Baba yake akafanyeje? Akamuao. Hujaniwao vizuri, nenda kule tu uniwao, ehe. Baba yake akamuao, wao, wao, wao. Akafurahi. Akafanyeje? Akafurahi kumpata mwanae aliyekuwa amefanyeje? Amepotea. Akasema naomba mwende mkachukue yule kondoo mzuri aliyenona. Kondoo mzuri aliyefanyeje? Aliyenona. Tuchinje, tule, kwa sababu kijana wangu niliyekuwa nampenda amefanyeje? Amerudi. Amefanyeje? Amerudi. Amefanyeje? Amerudi. Somo letu linatufundisha nini? Somo letu linatufundisha kwamba hata sisi watoto wakati mwingine huwaga tunaiba mboga, huwaga tunaiba nini? Mboga. Wengine huwaga tunatukanana, wengine huwaga tunafanyeje? Yesu anatupenda tunapoenda kwake kuomba msamaha. Yesu anatupenda tunapoenda kwake kuomba nini? Msamaha. Ukiiba unaonekana kama mwana mpotevu. Ukitukanana unaonekana kama mwana mpotevu. Ukiwa mkorofi utaonekana kama mwana mpotevu. Kama ukai darasani vizuri, wewe unakaa unatembea na viti unakuwa mwana mpotevu. Kama wewe unapiga kelele kama Bobi anapiga kelele, wewe unakuwa mwana mpotevu. Unapokuwa darasani hamsikilizi mwalimu, wewe unakuwa mwana mpotevu. Yesu anakupenda, anakuchukia.
Sisi Yesu anatupenda, hata sisi Yesu anafanyaje?
Anatupenda.
Pamoja na kwamba wakati mwingine tunafanya mabaya, anafanyaje? Anatupenda. Anafanyaje? Anafanyaje?
Anatupenda.
Yesu anafanyaje?
Anatupenda.
Somo letu linatoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 32. Narudia tena. Somo letu linatoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 32. Haya, wote twende, somo letu linapatikana katika hapana, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza na mstari wa hadi wa 32. Twende wote Injili.
Injili ya Luka Mtakatifu
Turudie tena wote kwa pamoja Injili.
Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 32.
Twende.
Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 32.
Haya, naomba tuimbe wimbo wa somo letu. Upendaye
Haufananishwi na kitu kingine.
Twende.
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu,
Haufananishwi na kitu kingine. Twende. Naomba hao hapa peke yenu. Haya, wewe ni Mungu, makofi hivi.
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu, haufananishwi na kitu kingine.
Twende.
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu, haufananishwi na kitu kingine.
Hawa nao tena. Wewe ni Mungu upendaye wapotevu,
Haufananishwi
na kitu kingine. Haya, na sisi hapa, wewe
Wewe ni Mungu
upendaye wapotevu,
haufananishwi
na kitu. Haya, tusimame tuimbe kwa vitendo. Tuimbe kwa nini? Sawa, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu.
Wewe ni nani?
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu, haufananishwi na kitu kingine.
Sijaona bado. Naomba tuimbe vizuri, wewe ni Mungu. Haya, moja vitende.
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu.
Sijaona wewe ni Mungu. Sijaona upendaye. Upendaye wapotevu. Sijaona bado. Haya, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu upendaye wapotevu, haufananishwi na kitu kingine.
Asante, tukae. Ndio, asante. Ehe. Mwingine nani ana swali? Ehe. Eh? Anauliza huyo mtoto alikuwa na mama yake. Naulize swali. Kuna mtoto anaweza kutokuwa na mama kweli jamani? Hata yeye alikuwa na mama yake, ila Biblia haimsemi. Ehe, karibu kwa swali. Anauliza hao watoto walikuwa wanaitwa akina nani? Umesikia? Hao watoto walikuwa wanaitwa akina nani? Biblia haijawataja majina, ila inasema hivi kwamba mwana mpotevu alikuwepo mtu mwenye watoto wawili. Biblia haijatoa majina yao, sawa? Haijasema majina yao. Ehe, karibu kwa swali, mtoto mzuri.
Je, kaka yake alikuwa anaishi pale nyumbani?
Na
Kaka yake alikuwa anaishi pale nyumbani.
ndiyo, kaka yake aliishi nyumbani pamoja na wafanyakazi waliokuwa wanachunga kondoo za baba yake, wanaangalia mali.
Karibu kwa swali, mtoto mzuri. Kwa nini alimuomba baba? Kwa nini alimuomba babake? Kwa nini alimuomba babake msamaha? Nani anajibu? Nani anajibu? Kuna mwenye jibu? Huyu hapa, karibu. Anasema eti kwa sababu alitumia mali vibaya. Ni kweli? Haya, nani anajibu? Haya, ehe.
Sababu alikosea kuondoka.
Kwa sababu alikosea kuondoka, akaenda akatapanya mali na mambo mengine. Sawa jamani? Haya, nani ana swali? Mtoto mzuri anasema swali. Karibu swali. Haraka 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 haraka, ehe. Ehe. Mwalimu jiandae kwa kufundisha mstari wa karibu. Anauliza nchi aliyoenda inaitwaje? Jamani, Biblia inasema nchi ya mbali.